Mtazamaji wa TBC1, karibu katika Pambe. Na leo tuko katika jiji la Arusha tukiwa katika onesho la mavazi la mitindo linaloitwa Safari Fashion Weekend. Onesho hili limejikita zaidi kuonesha mavazi ya kitalii. Ni kitu cha kitofauti zaidi, na sisi kama wadau wa mitindo nchini Tanzania tupo hapa kukuonesha ukitaka kwenda kutalii uvae nini. Na utaona vitu vizuri kutoka kwa designers tofauti kutoka nchini Tanzania, wengine kutoka Zanzibar, lakini wote wamekusanyika hapa jijini Arusha kukuonesha wewe mtazamaji wetu jinsi ambavyo utatokelezea ukiwa unaenda kutalii kwenye mbuga zetu za wanyama, lakini katika vivutio vya hapa nchini Tanzania. Jina langu naitwa Margaret Gedi na hii ni Pambe ya TBC1.
Mtazamaji wa TBC1, tuko na mmoja wa wabunifu walioonyesha mavazi yao katika hili onyesho la mitindo la Safari Fashion Weekend lilofanyika hapa jijini Arusha, ambalo linaonyesha mavazi hasa hasa kwa ajili ya utalii. Kemi, mambo vipi?
Salama za kwako.
Unajisikiaje kuonesha mavazi yako, tena mavazi ya kitofauti, haya mavazi hasa hasa ya utalii?
Nafikiri ni vizuri hata kama umepewa theme, unajua unafosiwa kufanya kitu ambacho kinakutoa from your comfort zone. So ukisema okay, sasa kwa sababu mara nyingi kuna fashion show mtu anakwambia haya, leta tu nguo. Lakini hapa inamaanisha kama unahitaji kufikiria, unahitaji kuresearch watu kama unaweza kustyle vipi mtu ambao anaenda, lakini unafikiria sasa atakuwa yupo saa ingine atakuwa anaenda dinner, saa ingine labda atakuwa yupo safari nini, so unahitaji kufikiria maisha yake pale, like how it would be, lakini it was so interesting sana. Fashion na yenyewe hata watu ambao hawatalii waga wanaangalia, so hiyo tayari wakiona kama okay, hii pamoja na inaleta, kwa sababu unajua fashion ni kila mahali. So sasa hapo inavuta wale ambao labda wanaangalia tu kwa sababu ya fashion, lakini wanaona oh, lakini unajua nini mimi afu mimi ningejiona kuna park na hiyo mimi ningeji so wanavutiwa kama wanapata ile picture kama wanaweza kuvaa nini kuna kitu kama hicho, especially ikiwa kama ni nzuri na yenyewe. Kwa mimi naweza kusema kama kwa kitu cha utalii nafikiri tunahitaji kuendelea kufanya more ready to wear. Nahitaji kuanza kuangalia jinsi ya kuingia kwenye hizi different nani lodges ambazo zipo, so hapo ndo na hapo na kenyewe tuku educate na wengine tena na wenyewe wafanye hivyo, kwa sababu so wengi ambao wanafikiria kama unaweza kufanya hivyo, so at least wewe ukifanya mtu anaona example au ma designers wote ambao wapo hapa did amazing, so hapo unapata inspiration na tena inamaanisha the next group of nani creatives na wenyewe wanaweza kupata that same inspiration. Sasa hapa unajua ma designers wakitembelea kitu ni inspiration tu, so unaona mti una kitu fulani unasema oh, unajua nini, nguo ingekuwa fulani, alafu ile rangi ingekuwa pale vile. Mwingine tumeona nani monkey jamani, yupo ametupigia pozi kabisa, ameruka kune nani, tukasema huyu anatufikiria, huyu anatujua kama sisi ni fashion designer, amepiga pose hivi hivi hivi, tukacheka. And lakini kwa fashion design unajua many times unakuwa inspired, so unafikiria that pink ambayo inatoka kwenye the, tuliona flamingos, unasema okay, that pink and black, hata ile reflection ambayo ipo pale. So sisi tukiangalia wanyama tunaangalia the beauty of wanyama ambao kweli tumewaona mpaka tukachanganyikiwa. Alafu na ile inspiration of kama okay, tunaangalia tujifundisha kama the different zebras, asema ni the different giraffes, kumbe wapo giraffes tofauti tofauti. Mimi nilijua giraffe ni mmoja tu, kumbe wapo aina tofauti tofauti. So sasa hapo ndo unaona okay, ndo tulijifundisha.
Well, najisikia vizuri. It's a different experience ukiangalia kwamba sisi ni watu ambao tunashona nguo za kila siku kuvaa. So kupata platform ya kuja kufanya nguo za mbugani, ukiangalia kama mimi ndo mara yangu ya kwanza kwenda mbugani, so hata experience watu wanavaa nini mbugani hatujui. So it's a good experience. Ni challenging lakini iko sawa. Well, baada ya kutembelea Arusha National Park, nimejifunza kwamba mbugani ukiachana na twiga na tembo kuna wanyama wengine ambao rangi zao zinavutia, kila kitu kuhusu wao ni tofauti. So the next year najua kabisa mpaka albino wanaita albino ni sio nyani, sokwe. Sokwe, yeah, baboon. I was like, ah, wait, ngoja subiri, huyu sio mzungu. Akasema hapana, huyu ni albino baboon. Well, kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kama mwaka jana nilifanya event inaitwa Essence of Zanzibar ambayo ni fashion show ina promote ma designer wa Zanzibar, na mwaka huu inshallah tunategemea kufanya nyingine na nyingine. So vitu vingi vinakuja. Kila siku tasnia ya fashion inakuwa kwa mapana tofauti.
Hapana, hii ndo mara ya kwanza, lakini nilifanya fashion show zingine na Miss Tanzania. Kuwa model ni kitu ambacho ni permanent. Miss Tanzania ni temporary, inakupa tu opportunities. So obviously this is better. Yes. Napenda tu kuambia kwamba Tanzania is so beautiful. They should get to see national parks. Maana wengi hawapendi kwenda, wanaona tu wazungu ndo waende, but they should try. It's worth it.
Mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya Pambe kwa leo. Ni matumaini yangu umefurahia kuona show ya leo na kuona mavazi yanahusiana na masuala ya utalii na jinsi ambavyo unaweza kuvaa ukiwa unaendelea kutembelea vivutio vya utalii hapa nchini Tanzania. Aliye nyuma ya kamera ni Justin Msechu, lakini pia bila kumsahau mwandaji wa kipindi hiki Rose Masaka. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Endelea kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1.